Kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Jumapili. Unaelewa? Mchezo ambao utachezwa pale dimba la Jamhuri jijini Dodoma, dhidi ya Dodoma Jiji kwenda kusaka alama tatu. Hopes tutashinda hizo alama tatu na tutaendelea kujita kileleni kwa alama 12. Hakuna shaka michezo mitano mwanzoni Simba anachukua. Baada ya hapo kitu kinachofuata ni dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga tarehe 19. Na Mwalimu Fadlu katika kitu anachokisema hakuna timu mbovu kama Yanga katika nchi hii.
Anamnayo hiyo mechi.
Anasema hakuna timu mbovu kama Yanga Africa.
Lakini anamnayo hiyo mechi.
Anamnayo sana. Anasema siku akikutana na Yanga atawaonesha ubovu wao kwa wapi.
NBC ambao ni wao ndio wadhamini wa ligi hii na imepewa jina la NBC. Hii ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara, benki ya NBC wao ndio wadhamini wa ligi hii. Moja kati ya matukio ambayo wadau wameanza kuyatazama kwa jicho la upekee ni hizi tuzo za mchezaji bora ama zinaitwa man of the match. Ni kama watu wanashindwa kuzielewa kwamba au huenda watu ambao wanaandaa hizi tuzo kwa kutazama ule mchezo na hatimaye wanakuja kugawa zile tuzo, labda hawana utaalamu mkubwa sana na football. Tuanze na tukio ambalo kabla halijavunda, ambalo bado la moto. Kwa nini jana man of the match kwenye mchezo wa Azam dhidi ya Simba Sports, mchezaji bora wa mechi akawa ni golikipa wa Simba Musa Kamara Pinpin, na si wachezaji wengine tuwataji kama kina Faisal Salum, Debora Fernandes Mavambo, Leonel Ateba na wengine ambao hata mtazamaji uliwatazama wamecheza vizuri. Kwa nini Musa Kamara ambaye muda mwingi wa mchezo hata hakupewa kashikashi, alikuwa mrelax golini? Na ukiziangalia namba au ukiziangalia takwimu, Azam FC dakika zote 90 walipiga shoot on target, kwa maana ya shuti lililolenga lango lilikuwa ni shuti moja tu kwa dakika zote 90, huko Simba Sports wakipiga mashuti manne. Kwa nini mchezaji bora wa mechi ya Azam na Simba jana visiwani Zanzibar akawa ni Musa Pinpin Kamara, goalkeeper wa Simba Sports?
Mimi labda niongee kwa kitu kimoja.
Tupitishe kwenye data, kwenye uchambuzi, mtu akuelewe kwa sababu mpira ni namba. Kwa nini Musa Kamara yeye ndo akaona na wewe umeona ni sawa kabisa Musa Kamara kuwa man of the match?
Mimi kwangu ni sawa kwa sababu Kwanza vitu vya kuzingatia, wanazingatia 4 parameters.
Kwa nini?
Yaani wanazingatia vitu vinne kwenye kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mchezo husika. Na watu wengi zaidi ambao hawajui mpira wanafikiri mchezaji bora ni yule ambaye afunga goli. Yaani kuwa mchezaji bora wa mechi ni yule ambaye amefunga goli.
Atambua hapo sasa.
Ndio nawaelezea. Kuna mizania ya kumeasure, ya kupima, maana huyu mchezaji amehusika kwa asilimia ngapi kuibeba timu ikaondoka na ushindi leo. Huyo ndio man of the match.
Sasa hii ni faida ya mtu ambaye anapata ukakasi kwenye hizi tuzo, sio?
Kwa hiyo nitamtolea mfano wa Kamara na wengine ambao washapita huko. Huyu mchezaji ambaye leo amehusika kwa zaidi ya asilimia 75 ya hii timu kupata ushindi na kuondoka labda na ushindi ambao imeupata. Ndicho kinachoangaliwa. Na ndio maana unaona Rodri wa Manchester United, Rodri wa kiungo wa Manchester City alipewa uchezaji bora wa UEFA Champions League wakati alikuwa na goli mbili tu, goli moja mashindano yote.
Tubakie hapo kwa Musa Kamara.
Huo mfano.
Sawa.
Yaani ili mwanafunzi mzuri akuelewe lazima umpe mfano nyepesi.
Tubakie sasa kwa Musa Kamara.
Kwenye Musa Kamara, Ukiangalia alivyokuwa engaged kwenye kuisaidia timu yake isiweze kupata kufungwa au iweze kupata matokeo, yeye kahusika kwa asilimia zaidi ya 75.
Kwa nini yeye na sio wengine?
Kwanza, pamoja na kwamba Azam hawakuwa wazuri kwenye kulenga mipira langoni, lakini yeye with experience, with expertise ambayo anayo, alitumika zaidi ya kuwa goalkeeper. Kuna moment ilikuwa timu iconcede goal, yeye aliingilia ile moment kufanya interception, majukumu ambayo atakiwa afanye center back. Unanielewa? Kuna moment yeye itakiwa mtu fulani afunge, lakini hakuweza kufunga kwa sababu ya yeye aliingia kudestroy huo mpango wa kuwa goli. Kwa alikeep goli safe. Unanielewa? Kuna picha moja nimepost Instagram pale Dr. Mohamed Hamis, nikaandika inamuonesha beki wa forward wa Azam na mchezaji Musa Kamara goalkeeper. Musa Kamara akiwa mbele ya huyo mchezaji, yeye Musa Kamara ndio mwenye mpira. Ametoka mita zaidi ya 25 kwenye goli lake, yupo kwenye eneo lingine la juu la ushambuliaji, kaacha goli.
Kameenda kuokoa mpira. Hiyo picha nimeposti pale nikaandika, ukimwona huyu aliyevaa jezi za blue ambaye ndo Musa Kamara, kama humjui unaweza kusema labda ni Dibla, ni kiungo mkabaji kama Yusuf Kagoma, au ni Dibla Fernandez Mavambo, au Xavi Hernandez wa miaka hiyo, au Iniesta wa miaka hiyo, au unaweza kuzania ni center back bora kama Rio Ferdinand au Che Malone Fondoh, lakini la hasha, huyo ni golikipa namba moja wa klabu ya Simba. Maana yake nikaposti ile picha kwa namna alivyokuwa anafanya zile kinkikakana ule beki anafanya majukumu ambayo sio ya kwake kwa eneo lingine ili kukipu goli lake kuwa safe. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ukiangalia mchezo wa jana, hata ile save ambayo hata ile shoot aliyopiga Faisal ikagonga mwamba. Kuruka kwake Pimpin Kamara ndio huenda kulipelekea labda ile, kuna hatari nyingi ameokoa.
Kipindi cha kwanza unazungumza.
Kuna wakati alichoma Che Malone akaokoa. Hicho ndicho ambacho alikiangalia majaji wa mchezo wa jana kuona amehusikaje, kwa sababu ukiangalia Leonel Ateba hakumaliza dakika, alitoka nje, si ndio? Unaelewa? Hakumaliza dakika japo alifunga. Fabrice Luamba Ngoma japo alifunga, lakini pia hakuwa kwa 100% ndio kabeba mchezo. Nani amebeba mchezo wa hawa watu wapata bao mbili? Ni huyu ambaye amefanya goli lao liwe safe. Inawezekana Azam wangeweza kusawazisha magoli yote mawili, wakaenda draw ya 0 ya 2-2 au wakapata ushindi, lakini kuwepo wa golikipa kama huyu mwana with this experience na uwe aina yake ya uchezaji kumwafanya eneo la golikipa la Simba liwe bora na hatimaye kuvuna alama tatu. Ndio maana wakaona tuzo wakampa yeye. Ukienda kwa MVP yule Jean Charles Ahoua, tuzo aliyopewa alihusika siku kwenye mchezo, akahusika na assist mbili na goli moja. Akamhusika na magoli matatu ambayo Simba alifunga magoli manne. Ukienda kwa Che Malone Fondoh siku ile ya mchezo wa kwanza kabisa ambao alipewa MVP, unaona kabisa kuna goli tatu ambazo Simba alifunga. Che Malone Fondoh pamoja kama ni beki alifunga goli bora sana ambalo liliibua matumaini ya klabu ya Simba kuona kwamba inawezekana kuwafunga nani? Kuwafunga Tabora ambao walionekana ni wagumu, wengi wacheza kwenye road block, maana yake asilimia ya wachezaji wao wengi zaidi ya 8 mpaka 9 wanacheza nyuma ya mpira, na ikawa ngumu sana first half kuifungua defense ya nani? Defense ya hawa Tabora United. Lakini kwa goli lilofunga yule Che Malone Fondoh ya free header ambao cross ilikuwa ni huyo Jean Charles Ahoua, ilipelekea shafu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba kuongeza nguvu, morali kwa ajili ya kutafuta magoli mengine, lakini ilipelekea defense sasa ya hawa Tabora United kufunguka na hatimaye ikawa Simba kuwa rahisi kupitisha mpira na kupata magoli mengine, akapata man of the match. Unanielewa?
Kwa hiyo hizo ndiyo sababu zilizomfanya Musa Kamara kuwa man of the match ama mchezaji bora wa mchezo.
Za mche.
Hii ni kwa mujibu wa Dr. Mohamed Hamisi alivyochambua. Kwa hiyo kwa mtazamaji ama kwa mtu mwingine ambaye unatutazama ambaye pia ulipata utata wa kwa nini Musa Kamara ndiye awe mchezaji bora wa mechi, na imekuwa ni mjadala, Dr. amekupitisha hapa, kama una cha kuchukua basi umemsikiliza. Dr., tuje kwenye mada nyingine ya goli lililofungwa na Christian Ateba. Kocha wa Azam FC yeye amesema magoli yote mawili ya Simba ni ya offside. Tuanze na goli la kwanza. Tueleweshe, mweleweshe mtazamaji kwa nini goli la Leonel Ateba sio offside.
Sio offside kwa sababu wakati mpira upo katikati unapigwa, Leonel Ateba alikuwa hajaanza kufanya movement. Alipopigwa mpira ndio akaanza kufanya movement. Unanielewa? Mpira ukawa mbele yake. Mpira ukiukuta kwenye position, wewe umekaa kwenye position, mpira ukaureceive kwenye position, wewe hapo unakuwa uko offside. Ila mpira ukiukuta wewe kwenye eneo, wewe hauko offside. Unanielewa? Ndio sheria ya mpira hiyo. Kwa hiyo ukiangalia zile movement, wakati Leonel Ateba anatoka kwenye mstari, hakuwa kwenye offside. Mpira ulitangulia mbele yao. Kwa kukaa kuna ukimbizano kati ya Leonel Ateba na beki wao wa mwisho. Yeye akawa rahisi kuufikia kwa sababu alikuwa na mbio zaidi. Akaukokota beki akacross kwa mbele ili aweze kufanya hiyo blocks, ikashindikana. Unanielewa? Akautengeneza mpira vizuri, akaweza kuscore. Kwa lineup ya mtu kama ni offside tunaipima kuanzia from there. Ile first touch ya mtu anapoanza kukimbia, yani step ya kwanza mtu anapoanza kutoka kuendea mpira, ametoka kwenye moment gani? Ndio huwa tunachora pale. Haikuwa offside, ilikuwa ni clear onside kwa sababu wao mabeki walikuwa ni wengi kuliko yeye Ateba mmoja, unanielewa? Na kuna beki mmoja wa juu alikuwa amezidi kuliko hata Ateba. Ateba alikuwa deep kabisa, yeye alikuwa juu amezidi. Aliyekuwa anakaribiana na Ateba ni beki ambaye alifukuzana na Ateba mpaka anakwenda kuscore goli, unanielewa? Kwa hiyo haikuwa ni offside. Goli alilofunga
Sasa mshibishe mtazamaji, mshibishe mtazamaji, mshibishe ama wewe unaweza ukatoa tiba ya goli la pili lililofungwa na Fabrice Luamba Ngoma, goli la mnyama ndilo ambalo ndo pia lilikuwa ni goli la mwisho na ndio goli lililotamatisha ushindi.
Kwa nini goli la Fabrice Ngoma sio offside kwa upande wako? Mshibishe sasa mtazamaji na ambaye alipata kigugumizi na walioibua mjadala kwamba lile goli ni clear offside. Mimi binafsi nimetazama wachambuzi wa Azam FC kwa maana ya James Samuel pamoja na Ramadhani Mbwaduke, wao wamesema ilikuwa ni clear offside goli la Fabrice Luamba Ngoma. Kwa upande wako wewe unachambuaje?
Mimi kwangu sio offside.
Kwa nini?
Sio offside kwa sababu ule mpira ulipigwa kichwa na Kibu. Unaelewa? Goalkeeper akaurudisha. Wakati huo tayari moment imesharudi. Goalkeeper akifanya rebound maana yake anaua offside. Hata kama Fabrice Luamba Ngoma alikuwa kwenye position ya offside position.
Hebu elewesha vizuri hapo.
Yaani mpira wote ambao unarudi kutoka kwa goalkeeper ambao umetemwa au umerudishwa.
Yaani golikipa kautema, ukarudi uwanjani
Yes. Ukarudi uwanjani hata kama mshambuliaji alikuwa kwenye offside position, huwa sio offside, anaweza akifunga sio offside kwa sababu sasa ule mpira ulipigwa na Kibu Dennis, unaelewa, kichwa kikaenda kwa goalkeeper, unaelewa, goalkeeper akarudisha ndani.
akifunga, kitu alichokifanya Fabrice Ngoma.
Fabrice alikuwa kuna eneo la kulia kule mwisho akascore ile goli. Kwa alikuwa anaweza kufunga Kibu mwenyewe au Fabrice na wote kawa sio goli. Kwa hiyo wanachokizungumzia wao ni kuzidi kwa Fabrice mbele kuliko kwa mtu aliyepiga kichwa ambaye ni Kibu Dennis, ndio hao Azam wanachokizungumzia. Lakini ukiangalia ile pale was clear goal na ni goli kabisa.
Sawa, tumalizie kutokana na muda wetu mchache uliosalia. Uliutazama mchezo wa Young Africans dhidi ya Ken Gold. Stories zikaibuka nyingi sana. Kwa nini wananchi walifanikiwa kushinda goli moja tu?
Wananchi hawakufanikiwa kushinda ile mechi. Ile mechi alifanikiwa kushinda ni refari wa mchezo wa ile mechi.
Mechi ambayo Yanga alishinda goli 1-0 dhidi ya Ken Gold Mbeya.
Wananchi hawakufanikiwa kushinda ile mechi. Ile mechi walifanikiwa kushinda ni mwalimu wa mchezo, yani ni kocha ni refari wa mchezo amechezesha mechi ya Yanga na Ken Gold uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya.
Kwa kuelewesha hapo kwamba refa naye alicheza.
Refa sasa akawa ni sehemu yenu ya timu, kwani hujui? Hivyo vitu huwa vipo.
Chambua.
Ni kwamba ukiangalia kwanza goli walipata Yanga ilikuwa ni offside. Lakini pia goli ambalo waliwanyima wale watoto, goli limemzunguka, yani imepigwa kichwa, kichwa kimemzunguka golikipa Diarra nyuma yake. Ule mpira afu kaenda ukatoka nje, unasema sio goli. Yani mpira umeingia wote golini. Unaelewa? Umemzunguka. Mimi golikipa mimi si ndo golikipa. Na huu ndo mwamba wangu wa kulia, huu mwamba huu wa kulia.
Ambao alikuwa amekaa Diarra.
Diarra hapa nimekaa kwenye mstari. Nipigie kichwa, nipigiwe hapa mpira, unizunguke mimi huu mpira. Ukishanizunguka ukatokee kule. Utasemaje sio goli?
Kwa hiyo ule mpira ulimpita tobo
Sio tu hapo ulimzunguka. Yaani upigwa hapa, ulipigwa kichwa hapa ukamzunguka. Ukamzunguka Diarra mgongo wake afu kaenda kutolewa kule.
nyuma ya mgongo wake. Hiyo ni kwa uchambuzi wako wewe, lakini au ndivyo ilivyokuwa.
Unaweza kufanya reference hapo. Kuna watu kibao wamepost ile goli. Lipo hivyo. Kwa hiyo ukiangalia maana mpira uliingia wote, sheria za mpira sasa. Ili liwe goli inatakiwa mpira uingie hata sentimita moja isibaki. Ndio maana goli la Aziz Ki kule away likatali dhidi ya Mamelodi kwa sababu kuna sentimita goli mpira kuisha.
Bahati nzuri sana umezungumzia goli la Stephane Aziz Ki lilokataliwa, ambao unazungumzia South Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Tuchukue goli la Stephane Aziz Ki namna lilivyokataliwa na tuchukue goli la Ken Gold namna lilivyokataliwa, ambalo wewe unasema goli la Ken Gold lilikuwa halali.
Lakini goli lilikuwa halali kwa sababu mpira uliingia wote. Sheria ya mpira wa miguu inaruhusiwa ili liwe goli lazima mpira uingie wote golini. Hiyo ndio sheria.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba unavyochambua goli la Ken Gold ule mpira
Uliingia wote golini na ukatoka.
yaani uliingia ukatoka.
Ukatoka. Lakini goli la Aziz Ki haukuingia mpira wote. Kuna sentimita kadhaa mpaka viungo.
Panakuwa pagumu, yani uliingia afu ukatoka, uligusa nyavu ukatoka,
Kuingia golini mpira sio kugusa nyavu, ni kupita ile goal line. Ile goal line, ule mstari wa katikati ambao wanasimamaga golikipa wakati zinapigwa penalty. Ukivuka ule mpira maana yake ni goli tayari.
kama ambavyo Yanga walilalamikia kule South Africa kwamba ndivyo ilivyokuwa.
Haikuwa hivyo kwa Yanga. Kwa Yanga mpira ulikwenda ukabakia sentimita chache kupita ule mstari. Watu wakaview na kupitia channel moja hivi ya Kifaransa inaitwa Canal Channel. Waliview mpaka picha, wakaona mpaka sentimita 4 zilikuwa zijaingia. Maana yake sio goli.
Tufunge kutokana na muda wetu mchache, malizia wewe kwa kile ambacho mimi sijakuuliza ama ambacho mimi nimekisahau wakati tunakwenda kumaliza Mjadala wa mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya timu nzuri sana ya Azam FC au wanaitwa matajiri wa jiji la Dar es Salaam wanalambalamba. Dr. Mohamed, kama una chochote kwa mtazamaji.
Kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Jumapili. Unaelewa? Mchezo ambao utachezwa pale dimba la Jamhuri jijini Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji kwenda kusaka alama tatu. Hopes tutashinda hizo alama tatu na tutaendelea kujita kileleni kwa alama 12. Hakuna shaka michezo mitano mwanzoni Simba anachukua. Baada ya hapo kitu kinachofuata ni dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga tarehe 19. Na Mwalimu Fadlu katika kitu anachokisema hakuna timu mbovu kama Yanga katika nchi hii.
Anamnayo hiyo mechi.
Anasema hakuna timu mbovu kama Yanga.
Lakini anamnayo hiyo mechi.
Anamnayo sana. Anasema siku akikutana na Yanga atawaonesha ubovu wao kwa wapi.
Bana, huu ni uchambuzi wa Dr. Mohamed Hamisi na umemsikiliza kwa maoni yake yeye muda wote ambao umetutazama. Mimi naitwa Rashid Kasim, hii ni Kajenjere TV. Nimekuwa nikikusisitiza wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, kwa maana ya channel hii ya Kajenjere. Mfanya hivyo ili wewe wa kwanza sasa kupata zile updates zote muhimu, uweze kushuhudia vipindi bora, si sports peke yake, kwa sababu kuna vitu vingine vinafanyika hata upande wa entertainment. Yupo Dylan D, lakini yupo Zainabu Mtima. Ukitaka kupata habari nyeti za kimataifa, habari za kisiasa, habari za kijamii, matukio mbalimbali ambayo yanahitaji utulivu sana kuyasikiliza ili uelewe, sisi tunafanya Kajenjere. Kwa hiyo nikusii tu usubscribe, lakini nikushukuru sana kwa muda wako ambao umeuchukua kututazama kwa muda wote huu, na nadhani kabisa hujajutia na hujapoteza muda wako, na umemsikiliza Mr. Pandit Dr. Mohamed Hamisi namna ambavyo amechambua mchezo wa Simba Sports ambao walikuwa ugenini dhidi ya Azam FC uliofanyika katika uwanja wa New Complex pale visiwani Zanzibar, uwanja wa Amani, ambapo mnyama Simba yeye alishinda. Na kukumbusha tena, bado haijakwisha kwa sababu ligi inaendelea tena, ni marathon, na Jumapili Young Africans watakuwa kwenye uwanja wao wa nyumbani, kwa maana ya uwanja wa Azam Complex Chamazi, wakati Simba wao watakuwa Dodoma, Azam FC watakuwa katika uwanja ama dimba la Lake Tanganyika Kigoma, wakikaribishwa na Mashujaa. Asante kwa kututazama, lakini nakuacha endelea kututazama mpaka wakati mwingine.